Nairobi.
Naam, tukisalia kwenye swala hilo, tuungane na mwanahabari mwenzetu Alan Ochanda ambaye yupo katika eneo la Kakamega. Tupate kauli tu za wakazi na hususan wazazi kuhusiana na kisunzi hicho cha mgao wa fedha za ufadhili wa elimu ambayo inaonekana kuathiri elimu katika siku za usoni, hususan kukiwa kuna dhana ya iwapo serikali itaweza kukimu na kuweza kudhibiti kutoa kiwango hicho ambacho kinafaa kutolewa kwa shule za upili kwa kila mwanafunzi, kiwango cha 22,244. Ochanda, hujambo? Na wazazi wanasemaje kuhusiana na kauli ambazo tumeziona kutoka kwa viongozi wa sekta hiyo na pia katika hazina ya kitaifa kuhusiana na mgao wa ufadhili wa fedha za elimu?
Naam, Hadia, kama tu mwenzangu Ann Musungu alivyoweza kuripoti pale ni kwamba mchecheto umeweza kuwakumba wazazi na wanafunzi kwa pakubwa sana kutokana na ile kauli ya waziri wa fedha John Mbadi kuwa huenda zile fedha za kugharamia masomo ya wanafunzi zitakuwa zikipunguzwa kwa kiasi kikubwa kutoka ya sasa ya 22,000 kwa kila mwanafunzi hadi 16,000, hiyo ikiwa ni asilimia kubwa sana, kwa sababu kumbuka fedha hizi zinapofika shuleni hazigharamii tu masomo ya wanafunzi, ila pia huweza kugawanya na kuweza kugharamia pia miundo msingi na mahitaji mengine pale shuleni, na kuhakikisha kwamba taasisi hizi za masomo zinaweza kusonga mbele bila bugdha yoyote ile. Na ukitizama wazazi wenyewe wanasema kwamba hilo litakuwa likiweza kuzua tumbo joto. Kumbuka kwamba pia siku ya Ijumaa wale ambao ni viongozi kutoka chama cha ODM waliweza kutoa kauli yao na kuweza kumsuta vikali aliyekuwa mwenzao John Mbadi, alikuwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, wakisema kwamba asiweze kuingia katika serikali ya mapana marefu na aweze pengine kugeuka na kuanza kuimba wimbo mwingine, ila awe akiweza kuwajali wale wananchi wa kawaida. Ila tuweze kuzungumza na wale ambao ni wakazi wa Kakamega ambao pia ni wazazi, watueleze jina lako, pengine una mwanafunzi katika shule ya upili ya msingi ama namna gani, na kauli kwamba pengine huenda fedha za masomo kugharamia masomo ya wanafunzi zitakuwa zikiweza kuteremshwa, nyinyi mnachukuliaje kama wazazi?
Mimi kwa majina naitwa Msungu Ngaira, nikiwa mzazi katika shule ya St. Matthews Mwitoti. Mimi kwanza nimeghadhabishwa na wabunge wetu kwa sababu mimi naelewa vizuri sana hao wabunge wanajua budget inapitia kwa parliament, na hao wamejua every ministry inafanyiwa allocation. Sasa leo ama juzi ndio tumesikia waziri akisema wabunge walipitisha budget ambayo imepunguza allocation ya capitation kwa wanafunzi, na hiyo ikifanyika hivyo, tunajua dhahiri kamili kwamba wanafunzi wataumia shuleni, na wakiumia shuleni hiyo uchungu itafika kwa wazazi, kwa sababu itabidi wazazi wafanye nini? Watoe zaidi, wagharamike zaidi ili watoto wao wapate masomo ambayo inafaa. Na hapo najua ndio sasa changamoto iko, kwa sababu saizi ukiangalia kiuchumi, kama hii kidogo, kama serikali ilikuwa inatoa shilingi 22,000 na wazazi walikuwa wanapata ugumu kuongezea ile ya juu. So serikali ikipunguza, inamaanisha wazazi watapata ugumu zaidi ya kugharamia watoto wao kwa shuleni. Hii ni njia moja kuonesha kwamba mwaka ujao kutakuwa na watoto wengi ambao hawatapata nafasi ya kwenda shuleni kwa sababu wazazi wao hawatakuwa na uwezo wa kuweka shuleni. Sasa mimi na si serikali na wabunge wakae chini waangalie hata hizi miradi za CDF waweze punguza kwa sababu kwa CDF hakunanga itemization. Wakae chini waseme pale penye inakuja mambo ya education ya basari warudishe, waiweke kwa ministry ambayo itaongezea nini mambo ya capitation. Yeah.
Naam, pengine pia tuweze kupatia mwingine hapa fursa aweze kutueleza. Songea hapa utueleze jina lako na pengine una mwanafunzi katika shule ya upili ama shule ya msingi, na pengine ule usemi wa waziri wa fedha kwamba watakuwa wakiweza kupunguza fedha zinazogharamia masomo ya wanafunzi, nyinyi kama wazazi mnachukuliaje?
Mimi kwa jina ni Benson Mkabwa. Nimehudhunika sana vile nilisikia hiyo tangazo wakisema wamepunguza hiyo gharama. Sasa mimi niko na mtoto kwa shule ya upili ya Lusui, hata tumehuzunika sana vile tulisikia na mama, oh, sasa mwaka ijaye sasa inatakana tuongezewe nani, na ile ingine ilikuwa ngumu hata kupata. Sasa tuna wengine hata primary hii sasa watoto wengi watawacha shule. Sasa inatakana Hata kama rais mwenyewe mahali penye hako kweli alisema vizuri, akaongea akasema haijatolewa iko kwa katiba, tukashukuru. Lakini sasa inatakikana waweke tu kwa hiyo kiwango ya 22,000 vile itakuwa sawa. Lakini tena wabunge wetu wa huku inatakana wajue watu wetu wanateseka. Sawa, ni jina hiyo tu.
Sawa sawa, asante sana. Pengine tumpatie mwingine fursa hapa. Jina, una mwanafunzi katika shule ya upili, na mnachukuliaje kama wazazi kuweza kupunguza kwa fedha zinazogharamia masomo ya wanafunzi?
Mi kwa majina yangu naitwa Boniface Magari, kwa mkaaji wa Kakamega. Mi kwa upande wangu naona ya kwamba wabunge wanafaa kutolewa hiyo pesa ya CDF, hiyo pesa yote yenye inaenda kwa funding education, yenye iko kwa MCAs, kwa governor, sijui kwa governor ama MCAs, NMP, hiyo pesa yote serikali wakae chini wachukue hiyo pesa yote wao wanagharamia shule. Ndiposa hii msosano ya mara wabunge wanapitisha pesa, wanapunguza pesa. Serikali isimamie watoto wa Kenya wao wapate elimu ya bure kwa sababu iko kwa katiba. Jambo la pili, naomba mtukufu Rais kama anaweza sikia ombi letu la Wakenya, saa hii wanaumia kwa upande wa karo. Hata ile fedha walikuwa wanapeleka kwa shule, ilikuwa inasemekana ya kwamba hizo fedha hazifiki kwa shule zote, inakuwa mzigo kwa mashule. Ishakuwa mzigo kwa mashule, hiyo mzigo principals wanarudishia wazazi. Kwa hivyo tungeomba rais, hii mambo ya capitation ya fees ya kuenda kwa MCAs na governor na MPs, hiyo pesa yote wachukue weke kwa kikapu moja, na inamaanisha bursary warudishe kwa kikapu moja na wafund shule kwa full free education katika shule zote na university.
Unamaanisha basari?
Yes.
Asante sana. Pia tupatie dakika zingine kama moja hapa kwa mwenzangu hapa. Jina lako, je, una mwanafunzi katika shule ya upili? Maoni yako ni yepi kuhusu pengine kupunguzwa kwa fedha zinazogharamia masomo yao?
Yes. Majina yangu naitwa Griffin Ndeta Ambululi. Mimi ni mzazi, niko na wanafunzi, niko na mwanafunzi katika Kilimo Girls High School na kuna wengine ambao katika primary school nini kwa junior secondary. Ningependa kusema tu kwamba wakati huu sisi kama wazazi tuko na mzigo, maana hata ile capitation ambayo imekuwa ya 22% tumekuwa tukihizi huo uzito. Kwa hivyo wakipunguza wakati kama wa saizi ambao tunapitia katika hali ngumu ya uchumi, wazazi tunaenda kusumbua kuumia zaidi. Wengine wetu watoto hawataenda shuleni, maana tuna watoto ambao wanatarajia kujoin senior secondary next year, na tumeshtuka sana tuliposikia kwamba pesa hizo zimepunguzwa. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza tumia mbinu zozote, tusicheze na maisha ya watoto wetu. Tuwe invest, serikali kama inaweza invest kwa watoto ambao wako shuleni kwa masomo yao, Kenya tutakuwa na future. Lakini kama tutapunguza pesa ambazo zinasaidia mtoto kusoma, inamaanisha kwamba huko mbeleni hatutakuwa na watoto ambao watasoma na tutakuwa na shida mingi. Hiyo ndio ningependa kusema tu. Serikali tafadhali, President, angalia hapo mahali.
Sawa sawa, unaona mwingine hapa ana pengine kwa ufupi sana, maoni yako, jina lako kwanza, maoni yako ni yepi kuhusu kupunguzwa kwa fedha zinazogharamia wanafunzi?
Mi kwa majina ni Silas Mmani kutoka kwa kaunti ya Kakamega. Ningependa tu kusema sija kwa hapo mahali ya elimu. Mimi nikisimama hapa naongea kama mzazi mwenye ako na watoto kwa high school, wengine wako primary. Lakini sasa hii mambo ya capitation itaathiri pakubwa, sababu mimi kwa maoni yangu naona vile ingeremain tu vile ilikuwa, ingekuwa ni mzuri. Lakini wakisema sasa wanashukisha, hiyo itakuwa mzigo kwa hata kama mimi mtu wa chini, mtu wa mwenye mwana bodaboda, naona kama itakuwa uzito kwangu sana sana sana. So naomba tu serikali, wabunge tu na wakae tu na rais, washauri maneno hiyo mambo ya capitation ibaki tu mahali penye ilikuwa, sababu wakisema wapunguze itakuwa ni gharama sana kwa mzazi, hata watoto wataweza kusoma. Ni hayo tu.
Asante. Wa mwisho kabisa, jina na maoni yako ni yapi kuhusu pengine pendekezo la kuweza kupunguza pesa za kugharamia wanafunzi shuleni?
Kwa jina mimi ni Geoffrey Madazio, mimi ni mwanafunzi nini, niko na watoto nasoma, mimi ni mzazi. Mimi naona hii ni mambo ya shule hii iendelee, hata vile Kibaki alianzisha hivyo iendelee tu hivyo. Wakisema upunguze hivyo wanatupatia mzigo mingi sana. Vijana wengi watakaa nyumbani, watakuwa wezi ni. Yes.
Kwa hivyo hayo ndio maoni yako kwa ufupi hivyo.
Sawa sawa, asante sana.
Yes.
Naam, Hadia wenyewe wameweza kudumisha muda, songa tu kidogo, wameweza kudumisha muda na kuweza kutoa maoni yao pengine kwa angaa sekunde kama 45 kila mmoja hapa, wenyewe wakiweza kutoa maoni kwamba mzigo huo utakuwa pengine ukiweza kuwashinda, kwa sababu unajua wakitwikwa yale majukumu, wenyewe wanasema kwamba hali ya uchumi haiwezi kuwa ikiweza kutoa ile nafasi ya wao pia kuweza kugharamia yale masomo ambayo awali yamekuwa yakiweza kugharamiwa na serikali. Ila kumbuka kwamba Rais William Ruto hapo siku ya jana, hapo jana aliweza kutoa hakikisho kuwa masomo hayatakuwa yakiweza kuhitilafiwa kutokana pengine na ile kauli ya waziri wa fedha John Mbadi. Ila John Mbadi mwenyewe unajua akiweza kufika katika kamati ama katika bunge la kitaifa, unajua akitoa pengine ule ujumbe unakuwa ukiweza kuwa wa uzito sana, ila umeweza kutifua kivumbi wenyewe ambao ni wadau wakiweza kusema kwamba wana ule uoga na hofu kuwa mzigo huo utakuwa ukiweza kuwalemea. Hadia.
Sadakta, asante mwenzangu Alan Ochanda kutuletea maoni ya wakazi wa Kakamega kuhusiana na hofu hiyo ambayo Wakenya wengi sasa wanayo kuhusiana na iwapo serikali itaweza kumudu mzigo.